Nayo watu hawaheshimu yale maono. Mimi Asheri nina maono, kuna watu wanapuuza yale maono. Ninawaambia nimeota, tumejenga nyumba kubwa, tuchange tujenge. Hawezi amini. Waaminio ni wachache ambao ni ndugu zangu, wala ambao ni macho yangu, ndio wale wanaosimama nami kujenga nyumba hii. Wengine wote ni kama ndugu za Yusufu. Yusufu aliwaambia nimeota ndoto, walikataa. Walimuita muotaji, wakamuita mambo mazito. Lakini nataka kuambia, walipokataa ndoto ya Yusufu, walianza kumpangia mabaya, na ni ndugu zake. Pasa unayenisikiliza, utakapokamilika kuwa baba wa kiroho, ujue kuna vita vitasimama mbele yako vyenye hujawahi ona. Ujue kuna vita vinasimama mbele zako vyenye hujawahi ama hutawahi kubali kuviona. Saizi kuna watu wanateseka kwa sababu ya kupigana vita na baba yao wa kiroho. Saizi wadada wa ndugu waliobebwa hapa na pale wamebaki wakipigana vita vya kiroho. Walipopigana na baba yao, mali wamefika si pazuri. Unaweza pigana na baba wako wa kiroho, mmekutana kwa kanisa, lakini hujui utaoleka ukienda wapi na huyu ataoleka akienda wapi. Wakati utafika kwa ile ndoa, pia vita vitaanza, waanze kusema umerogwa. Umesahau na wewe ulipiga vita baba wako wa kiroho kanisa fulani na ukatoka ukaenda. So matokeo yako yametokea kwa njia kama ile. Lazima uangalie haya mambo ninayokuzungumzia. Nyenyekea mbele za pasta wako, nyenyekea mbele za baba wako wa kiroho kwa sababu ya mambo ya kesho. Unaponyenyekea mbele za baba wako wa kiroho, unaponya maisha yako ya kesho. Kesho inakujia wewe. Tuendelee kuangalia. Wakati Yusufu aliheshimu baba yake wa kiroho, ndugu zake walikuwa wanakula na kusaza wakati huo. Walikuwa na uwezo wa kumbeba wakamtupa katika shimo. Lakini alijaribu, Mungu alikausha maji akatoka. Wakachinja ng'ombe wakapelekea baba yake. Wa damu yake wakisema aliuawa. Baba yake naye akasema namwamini Mungu. Baba yake akamwona anarudi jioni. Uliyeamini baba yako wa kiroho, hata kama watu mnaenda nje wanaongea, wewe rudia baba yako wa kiroho. Hata kama watachinja ng'ombe wapake damu, wakuje waambie baba yako umepatikana ukiwa mwizi, wewe rudia baba yako wa kiroho. Hata kama watakutupa ndani ya shimo, utakapotoka wewe rudia baba yako wa kiroho. Kuna watu ambao wanaweza toka hata kanisani waende wakuchochee kule mahali unafanya kazi ufutwe, na ujue ni watu wa kanisa. Wewe endea baba yako wa kiroho. Mwingine anasema siwezi enda hiyo kanisa, watu hao ni wabaya. Si baba yako wa kiroho aliye mbaya, ni ndugu zako waliokutupa ndani mwa shimo. Wewe amka asubuhi, endea baba yako wa kiroho. Kuna watu wengi wameacha kanisa kwa sababu ya ndugu zao. Yusufu hakuwaacha, alirudia baba yake wa kiroho kwa boma moja mali walizaliwa, na wakakutana tena na Yusufu. Aliye na imani ya Ukristo hawezi acha baba yake wa kiroho hata kama washirika watapigana vita.
Wewe rudia baba yako wa kiroho. Hata kama washirika watakupiga vita, wewe rudia baba yako wa kiroho. Hata kama watasema mambo mazito juu ya ndoa yako wakuja waivunje, wewe rudia baba yako wa kiroho. Yusufu alitupwa nao ndani mwa shimo, lakini alipotoka alirudia baba yake. Hata kama watu watakuja kazini kwako, uwajue hawa ni washirika, waambie bosi wako mambo mazito. Usikatae kwenda kanisani, wewe endea baba yako wa kiroho. Haijalishi ni mara ngapi utamwendea. Amini Mungu atakuja jibu maombi. Baada ya hao kukujaribu, sasa Mungu anakuinua. Na atakapokuinua anakupeleka mahali watakuja waliokupiga vita kukupigia magoti. Ndugu za Yusufu walirudi wakati njaa ilitokea katika mji wao. Walienda Misri kwa ajili ya kutafuta chakula. Misri, branch ya baba wa Yusufu. Alienda akainuliwa. Ukiheshimu baba wa kiroho mpaka upitie temptation. Hata ukiona baba yako wa kiroho anaenda ng'ambo mara 100 na wewe hujalipa rent, wewe lazima upite majaribu. Hicho ni kipimo cha imani, ili utusi baba yako wa kiroho ama ushinde vita vya baba yako wa kiroho. Mpaka Mungu akuachilie mikononi mwa watesi, wakuambie mambo mazito. Ndugu zako wakuambie hautaweza. Ndugu zako wakuambie unafanya kazi bure. Lazima upitie. Usikompiti na baba wako wa kiroho, hamutatoshana. Vijana wengi wamejiingiza kwa mahubiri ili wakompiti na baba wao wa kiroho. Hautatoshana naye. Nasema hautaweza. Na kama utamshinda ni kwa neema, na hutamshinda kwa miaka. Mungu haangalii utajiri, anaangalia umri wenye umesimama mbele zake. Yusufu alivumilia kwa mateso, lakini hakumwacha baba yake wa kiroho. Wewe ndio unamjua baba yako wa kiroho, watu wa nje hawamjui. Na kama baba yako wa kiroho ana dhambi, ni dhambi gani wewe hujawahi tenda na dhambi gani ina makosa? Ikiwa Mungu anawapenda na anawajalia. Yusufu anatupwa ndani mwa shimo na anaota ndoto. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, simama na imani yako na uangalie pasa wako, baba wako wa kiroho. Hata we mwana branch, hata kama unapitia mateso, angalia baba wa kiroho, jiconnect na baba wa kiroho. Kanisa lako litainuliwa kama utaheshimu baba wako wa kiroho. Uimbaji wako utainuliwa kama utaheshimu baba wako wa kiroho. Mapato yako yataongezeka kama utaheshimu baba wako wa kiroho. Na lazima uote ndoto. Ndoto ya kwanza mpaka uote ya pili, na unapitia mateso. Ndio sababu Biblia inasema namba 9, akaota tena ndoto nyingine, akawaambia. Tena akaota, akawaambia. Tolea Mungu fungu la 10. Hata kama watu watakwambia haifai, wewe ota ndoto ya pili. Toa tu. Hata watu wakikwambia haifai kujenga, oh, pesa inafanyiwa ABCD na liwa, wewe toa tu.
Wewe lazima uote ndoto ya pili. Usifanane na ndugu zako ambapo hata mbele za Bwana walirudi wakaenda kuminamia Yusufu. Walijua kumbe walikuwa na kosa. Ukikosa kuheshimu baba wa kiroho, mahali umeoleka kutakauka. Ukikosa kumheshimu baba wa kiroho, mahali utanunua shamba kutakauka. That's why ndugu za Yusufu hawakuheshimu baba yao wa kiroho, na Yusufu akamheshimu kwa shida. Mahali walienda waliteseka mpaka wakatafuta Egypt, mahali ambapo wanaweza pata chakula, wakakuta ni Yusufu waliyemkataa. Heshimu baba wako wa kiroho. Mtumishi wa Mungu Lazaro aliheshimu baba yake wa kiroho ambaye ni Yesu, alifufuliwa. Dorcas aliheshimu baba yake wa kiroho ambaye ni Petro, Petro akamfufua. Heshima utakayompatia baba yako wa kiroho itafufua mpaka wajukuu wako. Lakini mkijiweka mnajua kupiga makanisa vita na kupigana na baba wa kiroho, hakuna mahali mtaenda. Naongea kwa dunia nzima, naongea kwa wanaonisikia Kenya, Tanzania, Uganda na kila mahali. Heshimu baba wako wa kiroho. Heshima ni kufurahisha baba wako wa kiroho. Na lenye ninajua, dhambi kwa baba wa kiroho ni matusi peke yake tu. Dhambi kwa baba wako wa kiroho ni kumdharau. Utarespect mambo yako ya baba wa kiroho anayokuambia akiwa na furaha, hayana dhambi. Hatuende wapi? Hatu utafuta kwa vitabu gani? Dhambi ni mambo yanayolazimisha mtu, yani unalazimika kupenda baba wako wa kiroho, yani kama kutoa, unalazimishwa kutoa na utaki, hiyo ni dhambi. Lakini kama unatoa kwa furaha, hakuna dhambi. Lazima mjue maana ya dhambi. Tofauti ya dhambi na dhambi ni nini? Dhambi si tu kila kitu mtu anafanya ni dhambi. Chochote ufanyacho kwa upendo na furaha si dhambi. Imeandikwa wapi? Kila kitu unachofanya kwa kusikilizana akinanga dhambi. Dhambi inatoka wapi? Dhambi ni kitu ambacho unachokifanya wewe mwenyewe unaona kinakuumiza ndani ya moyo, kinaitwa dhambi. Pati chochote ambacho mmeelewana kwa uzuri hakiitwi dhambi, kinaitwa kuelewana. Yusufu hakuelewana na ndugu zake, kwa maana aliona njia wanaotamani kufanyia baba yao si nzuri, ndio alienda kuambia habari zao za mipango zao mibaya. Je, mtazamaji wangu, ushawaienda kwa pasta wako ukamwambia njama ya watu wanaompangia kwa kanisa? Unasikia unanyamaza, unahusika nao hata kama utendi vile wanataka, na hujaambia baba yako wa kiroho, umehusika. Kuna mahali umehusika. Tetea pasta wako wa kiroho. Pasta wako ametukananwa mara nyingi na watu, hujawahi simama kukataa, unahusika. Na wewe unasema we ni Mkristo, unahusika. Wanasiasa huwa wazuri sana, mashabiki wao ndio watoto wao wa kimwili. Wakitusi mtu wao, mashabiki kusimama na kupinga hadharani na kusema haiwezekani, hatujawahi ona na hatujui. Mbona ninyi unyamaza pale nyumbani wakati baba wenu anatukananwa? Mnahusika, mnahusika. Nasema kwa mchungaji pale, washirika wako wanahusika, walio karibu nawe wanahusika.
That's why hawawezi pinga. Na hawezi kuwa kama nani? Hawawezi kuwa kama Yusufu. Hawezi. Kwa hivyo imani yako inakwambia unaweza tetea kanisa lako na utetee pasa wako wa kiroho, au unampiga vita pasa wako na kanisa lako. Uko ndani lakini walipiga vita au walipangia mabaya kisiri. Pelekea baba yako wa kiroho ama pasa wako habari. Wewe ndiwe macho ya kanisa na macho ya mchungaji wako. Nimekwambia soma habari vizuri Samueli. Samueli na Eli alilala akasema sitamwacha baba yangu. Watu walimuita mara mbili, ya tatu akamwambia hapana. Watu waliita Samueli, alikataa. Wewe umeitwa mara ngapi? Wewe ambaye unatumika kwa kanisa, wewe ambaye ni mwimbaji wa kanisa, wewe ambaye ni mwombezi wa kanisa, wewe ambaye unajua imani ya kanisa. Je, kuanzia leo kula kiapo kama mbaya ni mbaya, nitalinda madhabahu na mchungaji wangu na baba yangu wa kiroho. Ukiwa kwa branch na uone pasa wako na watu wengine wamepanga njama, kimbia mbio, enda kwa baba wa kiroho, mwambie wewe ni babangu wa kiroho, mimi ni kukaa, baba yangu ako kule ambaye ni pasa, but wanapanga njama mbaya. Mungu atakupigia makofi hata kama utatengwa, hata kama utatupwa ndani ya shimo, lakini utabarikiwa siku moja, watakuja wakuinamie. Baba wa kiroho ndio nguzo yako hata kama ukiwa kwa branch. Kuna wakati kuna vitu utakumbuka. Mwanzo 42 mstari wa 8. Tutaanzia mstari wa 5. Wana wa Israeli wakaja wanunue chakula miongoni mwao waliokuja, kwa kuwa walikuwa na njaa katika nchi ya Kanaani. Na Yusufu alikuwa ni liwali juu ya nchi, ndiye aliyewauzia watu wote wa nchi. Nao ndugu zake Yusufu wakaja wakainama kifudifudi mbele yake. Yani hawana hata chochote, hata hawana pesa kununua. Yusufu akawaona nduguze, akawatambua, lakini alijifanya kama mgeni kwao. Akasema nao kwa maneno makali, akawaambia, mmetoka wapi ninyi? Wakasema, tumetoka katika nchi ya Kanaani ili tununue chakula. Yusufu akawatambua ndugu zake, bali wao hawakumtambua yeye. Kuna mtu anayekufanyia mabaya, miaka inafika inaonyesha Mungu anachukuanga muda mzuri wa kusahau, alafu anakuja kujibu siku moja, wakuja wakutambue. Akawaambia, wapelelezi ninyi, mmekuja ili muone utupu wa nchi? Wakamwambia, hasha Bwana, watumwa wako tumekuja ili tununue chakula. Sisi wote ni wana wa mtu mmoja tu, Watu wa kweli sisi, watumwa wako si wapelelezi. Akamwambia, sivyo, mmekuja ili muone utupu wa nchi. Namba 13. Wakamwambia, sisi si watumwa wako, tu ndugu 12 wa wana wa mtu mmoja katika nchi ya Kanaani, na mdogo wetu yuko pamoja na baba yetu leo, na mmoja hayuko. Huyu mwenye wanasema hayuko ndio yule waliyetupa. Yusufu akawaambia, ndivyo nilivyowaambia nikisema, wapelelezeni nyinyi, mtabainika kwa njia hii aishivyo Farao, hamtoki hapa asipokuja huyo ndugu yenu mdogo. Pelekeni mmoja wenu aende amlete ndugu yenu, nanyi mtafungwa, hata maneno yenu hayata yahakikishwe, kama mna ukweli ninyi. Okay, wapendwa, nataka kuambia hapa habari kubwa. Watu waliodharau baba wa kiroho, hata mahali wataenda na waende watafute kazi, bado kuna kuanga na vikwazo. Hawa wameenda kutafuta chakula, wamekutana na ndugu yao amewaletea vikwazo. Ni kwa sababu tu ya kutoheshimu baba wa kiroho. Ona, walisahau hata waliotendea ndugu yao. Ona, wamesahau. Kuna mambo mmesahau, lakini Mungu anangoja msahau. Mtakuta mpaka watoto wenu wanateswa wakienda kutafuta kazi, wanaitwa wapelelezi. Mpaka watakwambia ndio ulete certificate uliyosoma, unakuta hiyo certificate haiko kwa nyumba. Na watu wanapata kazi bila certificate kwa maana waliheshimu baba yao wa kiroho. Wale wao wapiganao na baba wao wa kiroho. Ukiwa pale nyumbani, usipende kupigana na baba wako wa kiroho. Wewe ni mdogo sana. Neno ambalo unajua ni kusema amen, lakini ndoto huna. Nguo mnazovaa nzuri haziongeangi mbele za Bwana, ni ndoto inayoongea. Kipawa ulicho nacho kisipounganika na baba wako wa kiroho hakitafanya kazi. Mmekula kama nguruwe kule nje, rudieni baba wenu kila mahali wa kiroho, la sivyo kwenu siku nzuri. Na mwende mkatubu, mwende mwambie baba wa kiroho, tumekosa, tumekula na nguruwe kule nje, tulidhani ni neno la Mungu, kumbe lilikuwa ni nguruwe. Tangu mutoke kwa makanisa yenu mkaacha baba wenu wa kiroho kila mahali, hata iwe ni Divine, hata iwe PAG, hata iwe Msalaba watu, hata iwe nini, ukiwa na baba wa kiroho, angalia tangu muache, mko na amani. Kaa chini ujioji, wacha kiburi. Hata Zakayo alikuwa na kiburi, alishuka. Uliongea kwa kanisa fulani na alikuwa ni baba yako wa kiroho, ona matokeo. Unajikaza tu, lakini upepo inataka kukuangusha. Njaa inakuja mpaka wakati utaomba na utapitia shida sana. Ninafundisha kuhusu kumheshimu kanisa na baba wa kiroho. Wewe unaye baba wa kiroho? Je, kanisa lako linamheshimu baba wa kiroho? Je, branch ulio nayo inaheshimu makao makuu? Je, wewe mchungaji uliye kwa ile branch, washirika wako wanakucontrol ama wewe ndio unawacontrol kuheshimu madhabahu makuu?
Kama hautaheshimu madhabahu makuu, wafanya kazi bure. Na kama wewe mshirika, pasta, una kanisa ya kiroho ya baba wa kiroho, tafuta baba wa kiroho na kuambia ukweli, hautaenda peke yako. Mbele siku nzuri, hata kama una watu 100 wanaishanga mara moja, maana hauna baba wa kiroho. Baba wa kiroho ni nani kwako? Atakupa ushauri wa kutosha. Hata we pasi ukifa, watoto washirika wako wadogo hawatakuzika. That's why wanatafutanga pasa aliyekomaa ambaye ungemuita baba wa kiroho akuje kuzika. Mtoto wako hawezi kukufanya nini? Kukutahiri. That's why lazima muwe na baba wa kiroho. Angalia mbele. Ukiwa na shida, yeye atakusaidia kuliko washirika wako. Pasa uangalie mbele, usiangalie sadaka tu. Kuna wakati wa sadaka na itaisha, lakini kuna wakati neno linakuja linahitaji baba wa kiroho. Wakati mmoja mtoto wangu niliyezaa alinipa ushauri, akaniambia, baba, hawa watu wanapita hapa kwetu ni jirani, wanapita mlango yangu wakienda mbele, na mimi nikajua wako na tapu ya maji, nimetoa maji kwao ikaingia kwangu, lakini mtoto hakujua. Mtoto akaniambia, baba, zuia watu wasiwe wanapitia hapa karibu, wanachafuanga wakikanyaga. Na mimi nikaangalia nikaona hata wakikanyaga maji yao ndio inaoshanga. Kwa hivyo nikiwaambia wasipite wataenda kunizimia maji, kunifungia maji, sitapata hata maji ya kunywa. Nikaambia mtoto wangu, unasikia ishi na watu vizuri. Kuna vitu vingine haujuangi, usione ni vyenu, vingine vinatokanga kule vinawafanya muwe vile mlivyo. Nilipotoka nyumbani, nao wakashambulia wale watu, na watu wakakasirika, wakaenda wakafunga maji. Wiki moja watoto wananiambia, dadi, ongelesha yule atufungulie maji. Na wakasema, juu mlisema tusipite pale, hata maji isipite. Nikawaambia, niliwaambia hii maneno ya kuongea kama watoto muachane nayo. Sisi watu wazima tunajua mali faida tunapata. Kuna faida zingine kwa kanisa kama branch. Wanaona sisi ndio tunatoa sadaka, sisi ndio tunalipa rent. Ndio mtalipa rent, mtatoa sadaka. Ama askofu mkuu anatusaidia na nini? Tunaweza achana na yeye na tujitegemee. Kuna kitu inaitwa chumvi na neema, na kwa mapenzi ya Jehova yenye hamuoni na macho, lakini pasa wenu anakuanga anajua. Sadaka na vitu mnavyofanya vinaonekana. Kuna vitu vingine havionekani. Pasa wako anavijua, connection yako na pasa mkuu anajua. Watoto nyinyi ambao mko chini, lazima mtakuja heshimu madhabahu makuu ndio mpate kubarikiwa mkiwa chini. La sivyo nyumbani kwenu kutakuwa na njaa. Baada ya kusahau na kuona kile ulichofanyia kanisa walisahau, lakini Mungu hawezi sahau. Kama Yusufu atakurudisha utubu kama Musa. Nisikilize mtoto wa Mungu, fuata maono ya baba wa kiroho utaishi. Sikiliza maneno ya baba wa kiroho uishi. Kama una kanisa ndogo, unafaa kutolea sadaka kanisa lako ndogo sadaka, si yako. Sadaka yenye washirika wanatoa, toa ndani sadaka, utumie baba yako wa kiroho. Utaona watoto wako walio kwa branch wanainuliwa.
Hivyo tu. Chukua sadaka we uliye na kanisa branch, weka kwa bahasha, bariki nao baba wa kiroho. Mwambie baba wa kiroho, hapa kumekauka, lakini chukua hii sadaka, ni ya watoto wako wa kanisa. Utaona hiyo kanisa ikiinuliwa, na utaona pasa ukienda mbali sana, maana umehona, umerespect baba yako wa kiroho. Na umpende ili unyakue zile baraka zilizo juu yake. Toa fungu la 10. Wachana mambo yenye watu hufanya. Wewe kuwa tu mwaminifu. Wewe pasa ulio na branch na una baba wa kiroho, toa fungu la 10 na roho moja bila kuiba. Toa fungu la 10, pelekea pasta baba yako wa kiroho kwa niaba ya watoto wao wa kiroho. Utaona kanisa yake ikienda hatua. Lakini ukikuta branch wanalia, tutatoa wapi pesa, tunalipa rent, tunafanya, hiyo kanisa ni ya umaskini. Hawajui chenye walienda kufanya. Mtoto aliyepata nafasi ya kuoleka, hata kama amelala njaa, haambiangi mama yake ama wazazi amelala njaa. Mzazi anampigia anamwambia sina unga. Mtoto anamwambia wacha nione mama, na kumbe hata yeye hajakula. Anaenda kwa jirani anamwambia kwa duka, nikopeshe nitalipa kesho. Anafunga vizuri anapelekea babake. Babake anafurahi anasema mtoto wangu barikiwa, na yeye hajakula, anabarikiwa. Lakini ukilia na babake analia, we ukikauka na babake akauke, laana imefuata katikati. Msomenge maandiko. Kwa hivyo mtazamaji wangu, haya ambayo nimekufundisha yamekuja kwako. Kwa jina la Yesu Kristo, nataka tujenge kanisa. Nataka tujenge kanisa. Na utasoma maandiko haya Genesis chapter 12 verse 5. Nataka uendelee kusoma. Yatakujenga na utaona chenye nabii amesema ni kweli. Ni kweli. Uamini Mungu tu, ama unatambua mimi kama baba wa kiroho nataka unibariki. Mtumishi wa Mungu aliambia mtoto aliyempenda, nenda uniwindie, nataka kukubariki. Nataka unibariki na dhabihu ya sadaka, na hutatuma kwangu. Kama una kanisa lolote mahali na unataka ninene neno la baraka juu ya kanisa lako, nitumie dhabihu ya lile kanisa lako ndogo, uone muujiza wa Jumapili. Nitakuitia watu ambao wote washaingia kwa ile kanisa, wataingia wanaokuamini. Na pia ukinitolea sadaka, kuna mtu atakuja akwambie adui wako ni nani na vile wanapanga hata kazini. Nataka uone jambo la ajabu sana kupitia ibada ya leo. Watu wanakuambia magonjwa yako hayaonekani. Leo hii nataka usikie ushuhuda wakwambie inawezekana. Kuna ndugu ambaye ameniambia, Bwana asifiwe, anasema I'm David Lukio, I'm very very sick pastor, I need your prayers. Nahitaji maombi yako, niko Mother and Child Hospital. Please pastor, you can call me. Amesema ananitazama kwa runinga Amesema atanitazama katika runinga. Kwa hivyo kama inawezekana na vile ambavyo ninavyosikiliza, ninaona kwamba ni vizuri kurespect Mungu. Nakupa utaratibu. Wewe ambaye una kanisa ndogo ama kubwa na unataka kutoa offering zako, nakupa hii namba. Alafu tuone kufikia Sunday chenye Mungu atafanya kwa ajili, maana umenichagua kama baba wako wa kiroho. 0725 78 39 02. Tuma pale offering zako na kusubiri kwa ile namba iko pale chini ya screen yako, 0725 78 39 02. Nataka ninene kwa ajili ya mambo ya kiroho, kanisa lako, kanisa la kiroho. Nataka nikubariki kama baba yangu wa kiroho. Mwenye anapenda kusupport channel yetu ya EGTM, tuma msaada wako ama wa kujenga kanisa, tuma kwa till number 253951 na tutaipata. Ni baadhi ya kujenga na ni baadhi ya kujenga kanisa hii. Tuma kwa 253951 uone muujiza. Nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana? Mungu wangu ni nani Bwana? Nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana? Mungu wangu. Nani kama wewe Yesu? Kama wewe Yesu, nani kama wewe Bwana? Mungu wangu. Nani kama wewe Bwana? Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwenye huruma kama wewe Baba, hakuna mwingine kama wewe Bwana. O mwenye huruma kama zako Baba, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Mtakatifu kwa watu wote Baba, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Mwenye huruma kama zako Dadi, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Mtakatifu kwa watu wote, Simba wa Yuda, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Unapendeza kuliko wote Dadi, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, Baba umeinuliwa juu, Mungu wangu umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, Baba umeinuliwa juu, Mungu wangu umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, Mungu wangu umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, Simba yule wa Yuda, nasema Umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, umeinuliwa, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, Mungu wangu umeinuliwa juu, umeinuliwa Baba, umeinuliwa juu, nasema umeinuliwa juu, Mungu wangu umeinuliwa juu, umeinuliwa sana, umeinuliwa juu, Baba umeinuliwa juu, Mungu wangu umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, Mungu wangu umeinuliwa juu. Asante shukuru kwa sababu tunaendelea vizuri. Na mimi ningependa kuomba na wale ambao wamesimama na kusema ni vizuri kama Francis Egia, Mungu akutende mema. Ni Fredrick ama Fredrick Panyako, Mungu akutende mema. Na wale ambao mioyo zao bado, Faith Gaseri Muriuki, Mungu akutende mema. Redemptor Mbithi, Mungu akutende mema. Rachel Amakabila, Mungu akutende. Doreen Andonyo, Mungu azidi kuwatenda mema, na wale wote ambao wataweza simama na kusema ni dhabihu. Ningependa nishukuru wote ambao tumekuwa nao katika fundisho hili la kuheshimu baba wa kiroho. Mungu awabariki, awatende mema tunapokutana kesho kwa ibada rasmi hapa hapa kanisani na ukiwa pale nyumbani. Ninakuomba kwa jina la Yesu Kristo, karibu Eden Gospel Trumpet Ministry. Kwa wale watu ambao nimeona wanaitisha vile ambao tunaweza onana, unaweza piga hii namba baada ya ibada, then tutazungumza vile ambavyo tunaweza onana. Kwa hivyo nashukuru mashabiki wote wa imani, nikisema barikiwa nayo mafundisho, na Mungu wa Israeli awabariki na wainue kwa upendo mkubwa ambao amewatendea. Yesu awabariki, tukutane kesho. Endelea kutazama EGTM TV. Mungu akupe kibali. Barikiwa, barikiwa.